Bila kusahau kama wakati ulifika Yesu akasema ya kwamba mjihadhari na hawa watu ambao ni waongo, ndio hao Mafarisayo. Wanaleta sheria, wanaambia watu watembelee sheria kali ngumu, sheria ngumu, lakini eti wao hawataki hata kugusa kwenye kidole chao, ila wanatwisha wengine mabegani kwao. Ni hivyo mtu muongo anataka aonekane kwamba yeye ni mwema, anataka aseme uongo, afanye unafiki, aonekane yeye ni mstaarabu, ni mwema, anakutwisha mizigo yote. Lakini wewe mwana wa Mungu, taka kujipatanisha na Mungu. Yawezekana hilo ndilo jaribu lako. Yawezekana huo ndio mlima wako. Yawezekana wewe kuzingishiwa uongo, hilo ni jaribu ambalo Mungu analiacha likupate, aone namna utakavyoenenda katika Ukristo. Ukikutanana na mtu kama na huyo, ukikaa na mtu kama na huyo, Mungu anataka aone ukizaa matunda mema. Mungu anataka aone namna ukiulinda Ukristo wako. Mungu anataka aone jinsi utakavyoenenda kwa kumwogopa bila kuonekana kuwa kigeugeu. Ulimwengu ukienda kushoto, wewe mwana wa Mungu enendea kulia. Ulimwengu ukigeuka kulia, enenda kwa mkono wa kushoto, wewe uliye mwana wa Mungu. Hata rafiki akosa, tutaamini tu, na vyote tulivyoviamini eti tutaviona mbinguni. Oh Bwana, tusaidie sana, tusivunjike moyo, tusiopowe moto wa kigeni, tusikokwe na watu wa ulimwengu wasitukoke. Tusiopowe moto wa kigeni wapendwa, tusiige tabia zilizo mbaya ambazo halizipeshi jina la Kristo heshima. Ukikumbuka namna waongo walianza tangu awali, tangu zamani, utaangalia namna Daudi ambaye aliweza kuchaguliwa na Mungu. Mtu wa Mungu, yawezekana umechaguliwa na Mungu, inawezekana uko mapenzi ya Mungu, lakini hakuna watu ambao wanakuthamini, hakuna watu ambao wanakusapoti, hauna watu ambao wanaona kwamba uko katika haki ya kweli haki ya Mungu, lakini wanaona ni kwamba ni kama umepotea, ni kama umepotoka, ni kama umeachana na mapenzi ya Mungu kwa sababu haukutenda na kutimiza mapenzi yao. Lakini jipe moyo, bado Bwana anakuona. Angalia namna Daudi ambaye alichaguliwa na Mungu, Mungu akamwambia ya kwamba, akamwambia Nabii Samueli, nenda upakae mtumishi wangu mafuta. Lakini alimpaka mafuta huku ameficha, ili kwamba mfalme ambaye ana sheria kubwa, ambaye yuko kwenye utawala, akasema Sauli akisikia kwamba mimi ninaenda kumpakaa Daudi mafuta, atanimaliza. Bwana akamwambia, nenda umpakae Daudi mafuta. Daudi ndiye nimemuona kuwa bora. Haleluya. Yawezekana na wewe katika hayo majanga na majaribu na mapito yako unayoyapitia, ni mojawapo wa Mungu kukuandaa mpendwa, ni mojawapo ya Mungu kukuprepare ili hapo mbele ya safari akuinue, atoe ndani yako chombo chenye kusifu jina la Mungu. Bwana barikiwe sana. Yawezekana ndani yako mumo ndani utumishi, kesho utakuwa mtumishi ambaye utakwenda kulibashiri neno la Mungu, ambaye utalisimamia jina la Kristo, ambaye utaipaza Injili hata kama wanakudhihaki. Wewe shikamana na Mungu. Daudi aligombezwa na ndugu zake, wakamwambia, wewe huwa tunajua kwamba wewe ni mwenye kujitapa na kujiinua, watakuzushia mambo kwamba wewe ni mwenye kujigamba na kujitapa, kama alivyoambiwa Daudi mtumishi wa Mungu. Katika majaribu, ndugu, watu wanainua maneno ambayo wanataka kuyasema, lakini wewe mwana wa Mungu, Kaa kimya, Bwana atakupigania, Bwana atakutetea. Ulifika muda Daudi alienda kuwatazama ndugu zake, akawapelekea na chakula, lakini alipokutana yule Mfilisti akitukana jina la Mungu aliye haki, aliye hai, ati akasikia moyo wake unasononeka. Moyo wake ukasononeka. Uliposononeka akasema, ni kwa nini huyu mtu asiyetahiriwa alitusi jina la Mungu aliye hai? Bwana tusaidie sana. Hao ambao hawajatahiriwa wanakusimanga, wanakudharau. Mungu anaweza kuwapitia hao waonekane mwiba na kwazo kwako, kama vile ndugu zake Daudi waliweza kuinuka wakawa mwiba wa kumpinga ndugu yao, ya kwamba yeye ni mbabe, ya kwamba yeye ni mwenye kutaka sifa, ni mwenye kutaka kujitapa na kujiinua. Ni nani aliyekuambia uje ukaseme maneno kama na haya, kwamba wewe utapigana na Mfilisti huyu, na bado wewe haujawahi kupakwa, wewe haujawahi kuingia kwenye jeshi. Wengine wanakuona wewe hakuna ambaye aliweza kukuombea kama ni utumishi fulani, lakini kama Bwana amekuchagua, kama Bwana amekutambua, kama Bwana amekuamini, kama uko kwenye moyo wa Mungu, usihofu. Nani angekuambia kama Daudi alienda kupakaliwa mafuta huku mwenyewe angeenda kumpaka mafuta, anaenda akijificha, ili kwamba wale ambao wako kwenye matitre zao wasije wakamuona wakamumaliza. Samueli akasema, Bwana, namna gani nitakwenda kumpaka Daudi mafuta, mtoto mdogo kama na yule ambaye hakujulikana kwenye watu wenye vyeo wala wenye heshima. Mtumishi wa Mungu akauliza, nitafanyaje Mungu kumpaka mtu kama na huyu mafuta? Na bado Sauli angali anatawala. Lakini Bwana alimpatia strategia. Strategia yenyewe Mungu alimpatia iwe tosha kwako na wewe mpendwa, ikusaidie na wewe katika safari hii, katika kazi ngumu hizi. Utasikia watainua maneno, nani aliyekuruhusu? Lakini ikiwa Roho wa Mungu amekuruhusu, tamka yale ambayo yanapatana na mapenzi ya Mungu. Usitamuke yaliyo mapenzi ya wanadamu. Mungu atusaidie sana. Mungu apewe sifa ikiwa tutaenenda katika mapenzi ya Mungu bila kufuata manunguniko ambayo tunapewa na watu. Mtumishi wa Mungu aliposema hivyo, Mungu akampatia strategy ambayo atakwenda kuitumia. Akamwambia, nenda kama vile unaenda kutoa dhabihu. Haleluya! Mwana wa Mungu, nyamanza. Jifunze kukaa kimya ili usikie sauti ya Mungu. Hauwezi kusikia sauti ya Mungu na huku unasemezana na hao ambao wanakupiga vita. Jitengee muda ambao ni wako na Mungu, ili kwamba ukae kama yule Mariamu. Eti nitakaa kimya kama yule Mariamu, nifundishwe nawe Bwana. Haleluya! Eti na sitahangaika kamwe tena. Hautahangaika kamwe ukikaa kimya kama Mariamu mpendwa. Utafunzwa na Mungu namna utakwenda kujishika katika hilo jaribu lako. Mungu atakufundisha kama vile na mimi alivyonifundisha. Nilikaa kimya, nikakaa mbele za Mungu, nikasema, Mungu, nifanye namna gani? Akanipatia namna Mariamu aliweza kutembea katika yaliyomkuta. Haikukuwa vyepesi kuaminisha watu kama yeye ni bikira lakini ana ujauzito. Lakini yasiyowezekana kwa watu, kwa Mungu yanawezekana. Mungu huwa anatenda mambo ya kushangaza, mambo ambayo hatujawahi kuyaona, ndivyo Biblia imezungumza. Mambo ambayo hatukuwahi kuyasikia ndiyo tutayakutana mbinguni. Kuna wakati Mungu anatushangaza namna hivyo ambavyo macho yetu hayakuwahi kuona, Mungu anatufanyia navyo macho yetu yanayaona. Ambavyo hatukuwahi kusikia, macho yetu yanavisikia.
Ukikaa kimya kama yule Mariamu ili ufundishwe na Mungu, mtu wa Mungu, utapata kufundishwa kweli kweli. Lakini ukiingia katika fujo, ukiingia katika kusemezana nao, ukiingia katika kusikiliza wanaongea nini, watakuchanganya. Maana mtumishi wa Mungu naye alisema, Bwana, nitaenda namna gani kumpaka mafuta Daudi ambaye hajulikani, ambaye hayuko kwenye siasa, ambaye hayuko kwenye baraza za wazee, ambaye hana cheo chochote, hakukuwa na titre, bali alikuwa mwaminifu mbele za Mungu. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Namna gani mimi ambaye sina cheo katika kanisa au katika siasa, namna gani Mungu ataenda kunitumia? Hayo ndiyo maswali yetu, hayo ndiyo mazoea ya wanadamu. Lakini mazoea ya Mungu ni kutaka kutusurprise, ni kutaka kutenda yale ambayo hatukuyazoea, ambayo hatukuwahi kuyaona wala kuyasikia. Mungu ana uwezo wa kuyafanya hayo. Mariamu akachukua ujauzito pasipo mume. Mwana wa Mungu naye nisikia. Hayo yalinisaidia. Taka sana kumkaribia Mungu, taka sana kuyasoma maandiko matakatifu, yatakuongoza, yatakuonyesha njia. Usitake sana kusikia wameongea nini, usitake sana kusikia mchungaji amesemaje. Naye ni mwanadamu, anaweza kuchanganyikiwa, anaweza kukupotoshesha njia. Imagine yule mfalme alikuwa na experience ambayo angempatia Daudi ya kuweza kuongoza, kwa sababu Mungu alikuwa alishamkataa Sauli. Mpaka Samueli anamuombea, anamlilia Sauli, Mungu anamwambia, kwa nini kumlilia Sauli na mimi nimeshamkataa? Bwana tusaidie sana wapendwa. Maneno ya Mungu ni dawa, maneno ya Mungu ni chakula. Taka sana kuyasoma na umwambie Roho Mtakatifu akupambanulie na kuyatafsiri ndani yako. Ukitafsiriwa maneno ya Mungu na mchungaji wako wala rafiki yako wala ndugu yako, atakutafsiria kwa santima zake za kibinadamu. Atakutafsiria kwa santima zake ambazo wewe na mimi hatujui. Labda hataki uweze kumuovertake, labda hataki uweze kumzidi, wala hataki uende kama naye alivyoenenda katika utawala wake. Hiyo ndiyo tatizo tunayokuwa nayo watumishi wa Mungu. Ukiona chombo cha Mungu kinataka kuinuka mara moja, kama hauna roho wa Mungu, unaona huyu anataka kunishinda, atakula sifa nyingi kuliko mimi, kuliko kusema acha nilee hiki chombo ili kilete utukufu na sifa kwa jina la Mungu, unaanza kukitatiza chombo kile, unaanza kumgombeza mtu yule. Bwana tusaidie sana. Ndiyo hii esprit ambayo Samueli aliiona ndani ya Sauli, ya kwamba Sauli akinisikia kwamba ninaenda kupaka mafuta mtu mwingine atanimaliza. Kuna mambo mengine Mungu ananyamaza. Tukienda kumuuliza Mungu, kwa nini haya majaribu hayaniondokei? Kumbe Mungu analinda yale ambayo amekutayarishia, ili kwamba asija kayajua Sauli wako ambaye mnakaa naye kanisani, ambaye ni Sauli wako mnakaa naye kwenye jamaa, ambaye ni Sauli wako ambaye mnakaa naye katika guvernema, ambaye mnakaa naye katika hali ambayo ni ya utumishi, ambayo ni Sauli wako ambaye mnakaa naye katika huduma zozote za kiroho na za kimwili, asije akakumaliza baada ya wewe kuingia kwenye utawala ambao Mungu amekuandalia. Ndiyo maana Samueli akasema nitafanyaje? Hakukuwa kwenye vurugu za watu, hakukuwa kwenye mahojiano na watu, lakini alikuwa na mahojiano na Roho Mtakatifu. Mungu akampatia map, Mungu akampatia muongozo na mwelekezo. Nenda ukatowe dhabihu, na humo katika dhabihu utaenda kufanyaje? Utaenda kumpaka mpakaliwa mafuta wangu. Bwana tusaidie sana. Kwa nini Mungu hangemwambia hapana, nitasimama na wewe na nitasimama na yeye, nitamkinga, nenda tu hadharani? Lakini akaleta strategia, hekima za kimungu, nenda ili asikuangamize, ili asiangamize huyu ambaye anataka kuwa mtawala.
Tukiona namna Yesu alipokuja kuzaliwa, namna Yesu wakati Yesu anazaliwa nyota ilionekana, lakini Herode akatafuta kumwangamiza mtoto. Akaunda naye mambo ya uongo ya kwamba akawaambia mamajusi, nendeni mkamsujudu huyo mfalme ambaye amezaliwa, alafu mkimaliza njooni munipashe na mimi habari, ili na mimi nikatoe nini dhabihu za kuweza kumtolea. Lakini ndani yake haikukuwa hivyo. Mpaka wakati mwana alipozaliwa, Mungu anaona njama ambayo Herode ameiandaa. Mungu anamwambia Yusufu na mama wa mtoto, nyanyuka, simama, kimbia na mtoto na mama yake, mukakimbilia Misri. Mungu anaweza kukuambia mpendwa, mwaka kesho, miaka ijayo nitakufanya mtu wa hivi na vile, ukayaongea mbele ya wengine kwa kutaka kusema wasikuzoee, na kumbe unaenda kujikokotea na mengine majaribu na wengine wa adui. Mungu wetu ni mtaratibu. Mungu wetu anajua kila roho inayoishi chini ya jua. Mungu anajua. Mungu anajua mpendwa, ambacho atakufanya kesho, wewe utakuwa nani kesho. Mungu anajua. Lakini kwa sababu ni Mungu, ni Mungu, hazungumuzi yote, lakini anakupatia kidogo tu. Anakupatia esinye kidogo ili usijigaragaze kwenye matope, ili usijigaragaze kwenye dhambi. Anakupatia esinye moja wewe kama wewe. Mchungaji wako hawezi kujua utakuwa nani kesho. Guverneri wako hawezi jua wewe utakuwa nani kesho. Hata wazazi wako, haijalishi wazazi wako hawawezi kujua utakuwa nani kesho, lakini Mungu anajua fitire yako. Ingawa leo unapitia hayo yote ambayo uko unayapitia, ya kunenewa uongo, ya kudhihakiwa, ya kudharauliwa, ya kuonekana kwamba wewe huna Mungu. Ndiyo maana Daudi ndugu zake wakamgombeza, lakini mpango wa Mungu ni hapo litaka kutimilika. Na ndipo Samueli alipoenda kutoa sadaka akaweza kumpaka na mafuta mtumishi wa Mungu kisirisiri, chini kwa chini, akampaka mafuta. Lakini angalia cha kushangaza, baba yake na Daudi hakukuwa anajua kama mwanaye atakuja kuwa mfalme. Kiongozi wake hakujua kama atakuwa mfalme. Vivyo hivyo na wewe, watu wanaokuzunguka hawajui utakuwa nani kesho. Ndio maana katika mawimbi unayoyapitia, gangania neno la Mungu, vumilia, vumilia, gangania neno la msalaba. Shikamana na Mungu, usishikamane na wanadamu. Wanadamu watakuacha njiani, lakini Mungu hawezi kukuacha njiani. Mwimbaji akaimba akasema, baba na mama wanaweza kuniacha, oh, lakini Yesu hawezi kuniacha. Ikiwa baba yako na mama yako wanaweza kukuacha mpendwa, lakini Yesu ndiye hawezi kukuacha. Si unaona huyu Yesu ni wa kugangania naye. Huyu Yesu sio wa kuacha. Huyu Yesu usimuacha kutoke. Huyu Yesu usimuacha aende zake. Hata baba wa Daudi alileta wale wavulana wake, akamsahau Daudi ambaye alikuwa akichunga kondoo. Yo, mchungaji wako anaweza kukusahau kama wewe haupashwi, hauenei. Wakisema nani anastahili hii burse, anaona huyu hastahili, hawa ndio wanastahili, hawa ndio wangu, hawa ndio naona kabisa wanastahili, na kumbe wewe unastahili. Baba wa Daudi akaleta wengine wa vijana Mungu mwenye kujua ndani ya mioyo yetu akasema hawa Mungu anawakataa. Haleluya. Akamuuliza, hakuna mtoto mwingine anayekuwa naye? Kuna wakati tunafika muda anasikia kama uko kwenye confusion. Samuel akasema, je, hakuna mwingine? Mbona hawa wote Mungu hawakubali? Alitazama kama mwanadamu Samueli, akaangalia akasema, yawezekana huyu kijana ambaye anaonekana mwenye umbo nzuri na ni jea, ni mrefu, ni mwekundu. Biblia inazungumza eti Daudi alikuwa ni mwenye umbo nzuri ndani na nje.
Samueli akaangalia wale ndugu zake Daudi, ati kwamba yawezekana huyu ambaye ni mrefu wa kuonekana, huyu ndiye atakuwa yeye Mungu atapenda. Lakini neno la Mungu linasema Mungu akawakataa wote. Haleluya. Haijalishi wewe haujulikani kanisani, haijalishi wewe hauna pua kwenye familia, haijalishi wewe wanakuona ni mtu tu wa kubakizwa nyuma, lakini kama uko kwenye moyo wa Mungu, Mungu atakusogeza kidogo kidogo, atakuweka kwenye viti vya mbele, mradi neno lake liweze kutimilika. Alisema ya kwamba kwa neno lake eti atatuinua, atatuketisha mahali pa wakuu, atatuketisha mahali pa wakuu, tutakula mezani na wakuu. Haleluya. Bwana tubariki sana. Mpaka wakati Samuel anajisikia kama vile anachanganyikiwa, hawa wote ikiwa Bwana amewakataa, sasa mbona huyu ndio wa mwisho? Kumbe wa mwisho yuko kwenye pori. Kumbe wa mwisho iko kwenye kiti cha nyuma. Kumbe wa mwisho ambaye Mungu anakusudi naye iko kwenye kuhangaika na pirika pirika katika shamba, katika pori. Mtumishi wa Mungu akauliza, kuna mwingine? Ndipo walikuja kumwambia, yuko kijana mdogo kwenye pori akilisha kondoo. Akasema huyo naye mleteni. Mleteni. Walipomleta ndipo ilifanyikaje? Yuko huko kwenye pori. Alafu mtumishi wa Mungu akaambiwa huyo ndiye naye aje. Wakaenda kumleta Daudi kwenye pori, wakamtoa porini. Mungu atakutoa kwenye kiti cha mwisho, atakuzogeza mbele. Mungu atakutoa huko ambako maadui wamekufungia, atakuinua. Mungu wetu aliye hai hashindwi na jambo lolote. Mungu atakufungua hivyo vikamba, hivyo vinyago vilivyokutesa vya magonjwa, hivyo vinyago vya kudharauliwa na kuonewa vilivyokufunga, hivyo vikamba vya shetani vya uongo ambavyo wamekufungia, Mungu atakufungua navyo. Atakuleta mahali pa heshima ili kwamba utukuze jina lake. Usije ukamtukuza mchungaji wako, usije ukamtukuza baba yako, usije ukamtukuza ndugu yako wala jirani yako, lakini utasema Mungu ametenda. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu hapendi heshima zake tuzipatie wanadamu. Hataki ukubwa wake tuuchangize na miungu wala watu. Daudi akaletwa. Alipofikishwa mahala pale, mtumishi wa Mungu alipouliza, Mungu akasema huyu ndiye. Utafika muda Mungu atakutetea. Utafika muda Mungu atakuondolea uongo ambao wamekupachika. Utafika muda wa Mungu, dharau ulizodharauliwa zitakuondokea mpendwa. Utafika muda wa Mungu, vifungo walivyokufungia maishani mwako vitafunguliwa kwa uweza wa jina la Yesu. Utafika huo muda. Utafika huo muda, maneno waliokuzingishia, maneno waliokufungia, utafika muda ambao Mungu atafungua ili kwamba jina lake litukuzwe. Daudi akaletwa. Daudi alipoletwa, mtu wa Mungu, kwa wakati Daudi hakukuwa na jua wala kutarajia. Kwa wakati usiojua wewe na kutarajia, kwa wakati maadui zako hawakujua kwamba muda wa Mungu utafika ufunguliwe. Utafika, umefika sasa kwa jina la Yesu. Daudi akaletwa. Daudi akaweza kupewa, akapakwa mafuta, na huku mtumishi amekuja kutoa dhabihu. Bwana asifiwe sana. Bwana tusaidie sana. Wewe uliyenenewa uongo, utafika muda Mungu ataleta ukombozi kwa maisha yako. Utafika muda Mungu ataleta uhaki, maana alisema hatabaki na deni la yeyote yule. Haleluya! Mungu amesema hatabaki na deni la mwanadamu. Mungu si mtu aweze kujuta.
Mungu si mwanadamu aweze kusema uongo. Mungu si mwanadamu aje akuambie ndugu, nimeshindwa na kutendea lile jambo ambalo nimekuagiza. Yo, Mungu ni Mungu, atatimiza ndugu aliyokuahidi, atayatimiza, ni sharti atayatenda. Bwana asifiwe sana. Muda wa Mungu ukafika, Daudi akapakwa mafuta. Daudi alipopakwa mafuta haikumrahisishia, haikumrahisikia. Ingawa amepakaliwa mafuta na Mungu, ingawa Mungu amekuambia utakuwa mtu wa namna hii, haijalishi umeambiwa ahadi na Mungu, hawatakosa wa kukupiga vita na kukushambulia. Daudi alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe kupitia nabii Samueli, lakini haikumkataza Sauli kumpiga vita Daudi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie tujue hayo. Haijalishi Mungu amekuahidi hivi, utakuwa mtu wa aina hii. Haijalishi hivyo mpendwa, haitakosa mtumishi mwenzako akuinukie na kukupiga vita. Usishangae ndugu yako atainuka akupige vita. Wameshampaka Daudi mafuta mbele za ndugu yake, mbele ya ndugu zake, lakini walimupinga akienda kusema nitapigana na Mfilisti huyu ambaye anamtukana Mungu aliye haki. Waliinuka tena wakampinga. Mungu anaweza kukutumikisha leo, mtu akaja akakuzingishia maneno ya uongo, yule mtumishi mwenzako akahakikisha na kuweka muhuri. Ni hivyo huwa tunamuona huyu ndugu anataka kujiweka kimbelembele, kama vile Daudi ndugu zake walishajua kwamba amepakwa mafuta kutoka kwa Mungu, lakini walimwambia tunajua wewe ni mtu wa kujiinua sana, ni mtu wa kujitapa sana, unakuja, ni nani aliyekuruhusu na kukutuma ili kwamba uje kusema utapigana na Mfilisti ambaye ameshawashinda wote? Haijalishi msimamizi wako atakwambia ni nani aliyekupatia kibarua cha kuhubiri maneno ya Mungu, lakini usibabaishwe na hayo mabarua, usibabaishwe na masheria zao, maana wao Biblia inazungumza ni kwa hao mafarisayo wako makanisani wenye mavyeo, wanataka kutwika wengine mizigo mizito ambayo wao hawataki hata kuigusa na kidole chao. Watakuambia ni nani alikuruhusu. Sheria ya dini, sheria ya kilitire haisemi hivyo, lakini kama Mungu amekuruhusu, tamka ambayo Mungu amekuruhusu kwa jina la Yesu, ili upate kuziponya nafsi ambazo shetani amezimalizia huko nje. Watakutisha na vibarua. Nani alikuruhusu? Ikiwa kama neno la Mungu linasema enendeni mkawahubiri wote watakaookoka, watakaoamini na wabatizwe. Hakusema enendeni na vikaratasi. Alisema basi enendeni kwa ulimwengu wote mukawafanye wote kuwa wanafunzi wangu, mukakihubiri kila kiumbe, na atakayeamini na kubatizwa huyo ndiye atakayeokoka. Bwana tusaidie sana. Hubiri, paza injili, mwana wa Mungu. Sijakwambia kwamba hautafuata desturi au hautafuata maelekezo ya kanisa lako. Sijasema hivyo. Fuata desturi zako, fuata mwelekezo na mwongozo wa watumishi wa Mungu. Hapana wale wenye shari, hapana wale ambao ni maagenti wa shetani kanisani. Hapana zile sheria ambazo zitakufanya wewe usifanye mapenzi ya Mungu. Hasha. Lakini fata taratibu za watumishi wa Mungu kanisani, wanavyotuongoza, wanavyotuelekeza. Fata taratibu za wachungaji, fata taratibu ya kanisa, lakini uangalie usije ukataka sana kumsikiliza mwanadamu kuliko kumsikiliza Mungu. Maana Yesu naye walimwambia atembelee sheria zao, kwa sababu walikuwa ndio maviongozi wa kanisa.
Walimwambia atekeleze masheria zao kwamba hauwezi kuponya wakati wa Sabato, ni kizila, inakatazwa. Unaona? Lakini aliponya wakati wa Sabato, wakamuona kwamba amekufuru, ameenenda kinyume na sheria zao. Wewe uliye mwana wa Mungu, ukiwa na Roho Mtakatifu atakuelewesha hii sheria ambayo mchungaji wako amekuongoza iko sahihi, iko sambamba na mapenzi ya Mungu, na uiendee, usifanye na wewe ubabe. Maana Mungu naye aliwaweka pale, akawapatia na taratibu za kuliongoza kundi la Mungu, ili kwamba vurugu na desordre zisiingie katika kazi za Mungu. Lakini humo humo muna wale ambao wakuleta desordre mkazi za Mungu. Hawataki ukweli wa Mungu usemwe, wanataka rushwa ndiyo ifanye kazi, wanataka matakwa yao ndiyo ifanye kazi. Mungu atubariki sana wapendwa, na Mungu atutie moyo. Hapo ndipo unapojifunza wakati Daudi alikwenda kusononeshwa na ndugu zake, lakini alijipa moyo, akamwambia mtu mwingine ambaye anafananishwa na wakati Yesu yuko kwenye msalaba, yuko kwenye mateso, akakuja Simoni Mkureni ambaye hakujulikana, ambaye hakukuwa karibu naye wakati wote, lakini ndiye alimsaidia kuliko ndugu wa Daudi wamsaidie, wamuhimize kwamba huyu amekwisha kupakwa mafuta, lakini Mungu akawasahulisha yale yote. Lakini wakainuka kumpiga vita na kumgombeza ya kwamba ni nani aliyekupatia ruhusa ya kuja kusema atapigana na Mfilisti. Lakini angalia neno ambalo huyu mtu ambalo amekwenda kulitumia, akasema ninajua nitafika kwenye mahali Mungu ameniandalia. Alijipa moyo, jipe moyo na wewe mtu wa Mungu. Akajihimiza mpaka akafikishwa kwa mfalme. Lakini angalia neno la uongo ambalo limetokezea pale. Tuko katika neno lile la kudanganywa, la uongo. Mtu alishafanya hiyo kazi, alishafanya hiyo jitihada, amefika mpaka na kwa mfalme akuvunjwa moyo na ndugu zake. Sauli alipomuona, mfalme alisema namna gani? Kijana, utaweza? Kijana akasema ndiyo, ninaweza kumwangusha huyu Mfilisti ambaye anatufezehesha na kutusononesha namna hii. Mfalme akamwambia, kijana, naona wewe ni kijana mdogo tena mwenye umbo nzuri. Maana Biblia inasema kwamba Daudi alikuwa mwenye umbo nzuri. Kasema wewe ni kijana mzuri. Kamuonea huruma kama ataenda kuangamia. Lakini Daudi alijipa moyo pamoja na Roho Mtakatifu alimsaidia. Akasema nitapigana na huyu ambaye ametusononesha namna hii. Angalia neno la uongo sasa. Sauli anasema mtu ambaye atakwenda kuniangushia adui huyu ambaye ni Goliath, eti huyo ataniowea binti yangu, nitampa binti yangu amuoe. Unasikia uongo? Akayatamka hayo, akamwahidi. Inawezekana mchungaji wako, mtu mwenzako ameweza kukuahidi, lakini kwa sababu ni mwanadamu hakuyatimiza. Usivunjike moyo. Mungu anajua mahali atapitia ambapo wewe hauwazii. Daudi akaambiwa atapewa mwanamke. Daudi akajitahidi, akisikia neno ambalo mfalme amemwambia ya kwamba atakayeniangushia enemy huyu. Mtu mnaweza kuomba naye, mtu mnaweza kutumika naye, akaona majaribu ni magumu, akaona kanisa linataka kuanguka, akaona kazi za Mungu zinazoroteka, lakini anakuambia ndugu, tushikamane mimi na wewe, tujisakrifie mbele za Mungu, tuone kama hii kazi ya Mungu inaweza kuinuka na kusimama tena. Munajisakrifie mbele za Mungu, mnaomba, mnafanya mikesha, mnafanya jitihada kama vile Roho anavyowaongoza. Lakini mbele ya safari Akiona amefaulu, akiona amefanikiwa, akiona matunda ya kufanikiwa, anakuhepa, anakugeuka, anakugeuza wewe enemy wake. Usivunjike moyo. Hayo hayakuanza leo mpendwa. Haujaona mnaanza safari na mwenzako mambo yakiwa sawa, lakini akiona kufaulu, akiona kufanikiwa, anaanza kukupatia mgongo. Hivyo ndivyo wanadamu tulivyo, lakini wewe mwana wa Mungu siwe hivyo. Mwana wa Mungu, Biblia inasema ukweli, Roho wa Mungu akikaa ndani yetu hatatufanya kuwa na ukweli, hatatufanya kuwa wa kweli. Ahadi za Mungu ni sharti zitatimilika ukienenda sambamba na mapenzi ya Mungu, ukijua kulitii neno la Mungu na sheria za Mungu, ukizishika imara. Maana mwimbaji aliimba aseme ahadi zote za Mungu zinasimama imara na zilitiwa muhuri kwa damu yake Yesu. Utafikia lengo la Mungu mpendwa, hata unatatizwa, hata unagombezwa, hata unaonekana wewe haufai, lakini utaifikia ahadi ya Mungu. Ninakutamkia kwa jina la Yesu. Daudi alienda akafanya namna gani? Neno la Mungu linazungumza vizuri. Eti alienda na juhudi ya kwamba ameshaahidiwa akishinda ile vita atapewa mwanamke. Angalia ahadi za wanadamu namna zinavyogeuka. Acha kuenenda na ahadi za watu, acha kuenenda na ahadi za wanadamu, acha kuenenda ukisema pastor aliniambia atafanya hivi. Mkifika mbele ya safari uwezekano anaweza kugeuka. Wanadamu ni vigeugeu. Daudi anapewa ahadi na mfalme kwamba akiangusha yule ambaye ni Mfilisti Goliathi ambaye amekwisha amewafikisha pumuzi ukingoni, akimwangusha atapewa na mwanamke wa kifalme, binti wa mfalme atakuwa mke wa Daudi akishinda. Unasikia hizo promise, unasikia hizo ahadi. Daudi akaenda, lakini akavikwa mavazi ambazo sasa ni sheria tunavikwa. Nenda na sheria ya dini lako hivi, wanakuvika mavazi mazito ambayo wamemvika Daudi katika utumishi. Hacha Mungu ajitukuze mpendwa. Hacha kuleta masheria mazito ya kuangusha mwana wa Mungu. Hacha kumtwisha mizigo mizito kama walivyoitwisha Daudi ili aishinde kwenye vita. Nani alikuambia Mungu anataka kusaidiwa na sheria na mila za dini na za kabila? Nani alikuambia? Tunaendea sheria zetu, tunaendea dini zetu, mila za dini si zilimfanya mwana wa Mungu akataliwe? Kwamba anakuja kukufuru, amekufuru, ni kwamba amekuja kuangusha sheria zao. Lakini Yesu akasema, nimekuja kusahihisha, si kukuja kuzivunja. Kubali Roho wa Mungu ndiye akusahihishe. Na ikiwa kama watumishi wa Mungu watakusahihisha, ukiangalia wanakusahihisha katika njia iliyonyooka, njia ya kweli, enenda katika hiyo njia, usiihepe. Usije ukafata akili zako na kumbe zitaenda kukuangamiza mpendo. Lakini balance, pima wewe kama wewe, pima wewe na Roho wa Mungu akupatie fursa ya kujua haya mashauri yatakutegemeza hapo usoni. Haya mashauri yatakusaidia au yatakuangusha. Usimhofu mwanadamu. Daudi akaenenda, amepewa ahadi na mfalme atampa binti yake. Yaliyotokea mnayajua. Biblia inayaongea vizuri. Alikwenda kule, walimupa mavazi ya sheria, mavazi yakaonekana yamemlemea, mavazi ambayo yanafananishwa na hizi mila na desturi za dini ambazo tuko tunapachikwa na kutwishwa. Wao wanakaa hawataki hata kuzichota kwenye vidole vyao. Mungu atusaidie sana. Wakamubebesha mizigo mizito ambayo ni mavazi yatamrahisishia kwenda katika vita.
Wasijue ndiyo yanaweza kumwangamizisha. Bwana tusaidie sana. Acha Mungu ajipesha utukufu kwa maisha yako mpendwa unayesikia. Acha Mungu ajitumikie mwenyewe. Acha Mungu ajipesha heshima. Aseme Mungu atajipatia mwenyewe. Acha Mungu ajipatie mwenyewe. Sifa zimuendee yeye mwenyewe Mungu. Daudi akasema hivi, siwezi kupigana navyo. Wanasema sasa wanadamu, si mnaona? Tuliwaambia huyu hawezi. Tuliwaambia huyu hastahili, watasema hivyo. Tuliwaambia huyu ana ushuhuda mubaya, watasema hivyo. Tuliwaambia huyu hana roho wa Mungu. Tuliwaambia atasemwa. Lakini usisononeke. Yalisemwa hata kwa Daudi. Lakini Daudi akasimama, akamtumainia Mwenyezi Mungu ambaye hageuki. Akaenenda akasema, jamani, na waombeni, mnaweza kufanyaje? Mnaweza kuniacha nikaenda na mavazi niliyoyazoea naye? Walimuacha, wakamupa silaha, maana walimuonyesha silaha ambazo Goliati anatumia zilikuwa ni silaha nzito. Lakini akasema nitaenenda na jina la Jehova. Akaonyesha mawe ambayo atakwenda kumwangusha nayo adui. Basi wakampatia ruhusa. Mfilisti alimulaani kama vile wenzako wa Kristo wanakulaani, atakufa huyu akihangaika. Mfilisti alimulaani kama vile watu wengine wako wanakulaani, wanasema hatakoma, atashindwa, atazidi kuaibika, atazidi kuhangaika. Wakamlaani, wakamlaani. Haijalishi wanasema maneno ya kulaani mtu wa Mungu, jipe moyo, jikongoje mwana wa Mungu, zidi kupiga hatua, kwa sababu unaye Mungu mtakatifu. Hata kuaibisha, hata kuacha uanguke mbele ya wanao kutakia mabaya. Daudi akaenda. Daudi alipoenda, Mfilisti alimzidi kumlaani, naye akamwambia kwa authority ya Roho Mtakatifu, akamwambia, nimekujia kwa neno la Mungu aliye hai. Mungu leo atakuangusha. Haleluya. Atakutia mkononi mwangu, ili ndege wa angani wa ile maiti yako. Haleluya, haleluya. Jaribu linalokusononesha Mungu leo analitia mkononi mwako kwa jina la Yesu. Lianguke hilo jaribu na libomoke, ili walioshangilia wakati wa huzuni zako waaibike, wahuzunike, wasononeke. Mtu wa Mungu akasema, leo Bwana atakuweka mkononi mwangu, na mzoga wako utakuwa chakula cha nyama wa porini, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wa angani. Haleluya! Mungu akayatimiza maneno ya mtumishi wake Daudi. Hacha tuzungumuze kwa ajili ya huu uongo ambao amedanganyishiwa. Daudi aliposhinda vitani, alipomwangusha Goliati, alirudi kwa furaha na kushangilia. Lakini angalia ahadi za mwanadamu namna zinavyokuwa zinageuka. Ni Mungu ndiye habadiliki. Aliporudi wamama walienda na nyimbo nyuma ya Daudi wakaimba, eti Sauli ameangusha 100, lakini Daudi ameangusha maelfu. Sauli ameangusha mamia, lakini Daudi ameangusha maelfu. Aliyetaka kwamba usionekane atakukuta Mungu amekuonesha, amekuweka juu. Hili jina la Bwana liinuliwe, mradi ahadi za Mungu zitimilike.
Lakini hilo nalo lilikuwa jaribu ambalo lilimuinulia tena Daudi magombezi makubwa. Nyimbo za wamama zikawa ndizo zimemuinulia Daudi matatizo na maumivu ya kutaka hata kumaliziwa maisha. Sauli aliposikia wimbo huo, neno la Mungu linazungumza likasema eti akaanza kuchukua sasa njama za kumwangamiza. Usisahau kama kuna wakati aliweza kumtupia mkuki, lakini kwa sababu Mungu angali na kazi na Daudi wake, alimuepusha na mkuki yule. Angalia namna Daudi alijishusha wakati roho mbaya ilikuwa ikimpanda Sauli, mfalme akipandwa na pepo mchafu, Daudi alijishusha. Kama hivyo na wewe uko unajishusha kwa watumishi wa Mungu, lakini hawakuelewi, hawataki huduma yako iendelee, isonge mbele, hawataki kukulea vizuri ili kipawa cha Mungu kiinuke ndani yako, ili mradi tu usije ukawazidi, na sote tutaenda kupewa na baba yetu mmoja. Shetani anawaiba zamu. Watu wengi hawajui kulea vipaji vya watoto wao, hawajui kulea vipaji. Nikisema watoto wao ni watoto wa kanisani, lakini shetani anawaingizia kawivu. Huyu akiendelea naona atanizidi. Mtumishi wa Mungu, hiyo ndiyo chombo uleye, kwa sababu Yesu wetu angekuwa na kawivu ka namna hivyo, wewe haungefika kuna nafasi yenyewe uko nakaa. Lakini Yesu alitufunza akasema, enendeni ulimwenguni kote mukawafanye watu kuwa mitume wangu, kuwa wanafunzi wangu. Mungu atusaidie sana. Roho ya wivu ingekuwa ndani ya Kristo, wewe hungejua leo kuhubiri, wewe hungejua leo maneno ya Mungu, wewe hungefikia kiwango ambacho umekifikia. Lakini wewe umefikia kwa hicho kiwango, lakini una wivu wa karama zingine zisiinuke, zisikomae. Unakwenda wapi mwana wa Mungu? Komalisha karama ambazo Mungu alikupatia kuzilea katika kanisa ambalo nalo liongoza. Haukulifia hilo kanisa, lakini aliyelifia anakuambia kwa mchana wa leo, ongoza hivyo vipaji, ongoza hao watoto ambao wamekupatia uwaleye, bila wivu, bila masikitiko, bila manunguniko, bila chembe chembe ya wivu kwamba atakushinda. Akikushinda si mnatangaza, yani mnatangaza jina la Kristo ndilo liinuke, sio jina la baba yako. Ni jina la baba yetu aliye mbinguni lizidi kuinuliwa. Usiwe na wivu mwana wa Mungu. Usiwe na wivu mtumishi wa Mungu, kwamba huyu nikimlea naona atanizidi utumishi. Ikiwa kama atakuzidi, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa utukufu wako, wala sio kwa utukufu wake wala mwingine, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Lakini Sauli alikuja kuona wamama wamemtapa Daudi. Oh, huyu atanizidi sasa. Akaanza kumtatiza. Hiyo pepo imeingia makanisani. Hiyo pepo inatesa watumishi wengi. Hiyo pepo inatesa watu wengi. Hiyo pepo inawatesa Wakristo wengi. Hiyo pepo inatesa nchi nyingi. Hiyo pepo inatesa jamaa nyingi. Hiyo pepo inatesa foyer nyingi. Hiyo pepo inatesa watu mbalimbali kadha wa kadha. Katika uchuruzi watu wengi wanateswa na hiyo pepo. Huyu nikimfundisha hizi business atanishinda kesho. Wivu unakuinukia. Huyu nikimlisha atanishinda kesho kubashiri neno la Mungu. Ndugu, unakwenda wapi na hiyo pepo? Unapelekwa wapi na hiyo pepo ya wivu? Wivu haukupeleki nafasi, mwana wa Mungu. Lakini uwe na wivu mzuri mtakatifu ambao mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba nimesikia wivu. Haleluya. Nimesikia wivu, wivu mwingi. Wakati Eliya anafukuzwa na Jezebeli, Mungu anamtokea Eliya. Eliya, Mungu anamwambia Eliya, unaona nini? Mahali amelala kwenye mti wa mretemo. Mungu anamwambia Eliya, kwa nini unakimbia? Eliya anamwambia Mungu, ninaona wivu, Namna neno jina lako linatukanwa, ninaona wivu Mungu kwa ajili yako. Ona wivu wakati wanashambulia watoto wa Mungu. Ona wivu mtakatifu wakati wanatukana jina la Mungu, wakati wanatukana wana wa Mungu na jina la Mungu wakati linatukanwa. Ona wivu hapo, uko sahihi mbele za Mungu. Lakini usione wivu kama huyu akihubiri atakuzidi uhubiri. Huo ni wivu wa upagani, huo ni wivu wa shetani. Lakini wivu mtakatifu, uoneye wivu wakati wanalitusi jina la Mungu aliye hai, huo ni wivu mtakatifu. Na Mungu atakusapoti, na Mungu atakutetea, na Mungu atakusaidia ukiwa na wivu mzuri wa kutokutaka jina la Mungu litukanwe. Bwana tusaidie sana. Daudi alipigwa vita na Sauli kwa sababu Sauli alikuwa alishakataliwa. Mtu wa Mungu, kama Mungu alishakukataa kwa hicho kitu ambacho umekaa, kwa hiyo cheo ambayo umekwisha kukaa, hata ugombeze watumishi wa Mungu ambao wanataka kuinuka nyuma yako, hata uwapige vita, Mungu atahakikisha amekutoa na aweke eko mwingine. Lakini jinyenyekeze, uombe Mungu msamaha ili kwamba Mungu azidi kukutumia. Lakini ukiweka ubabe wa kuwagombeza vyombo vingine ambavyo vinataka kuchipuka chipukizi hizo, Mungu hatanyamaza kimya, atakuondoa. Mungu atakuondoa kama ilivyomuondoa huyu, kama alivyomuondoa Sauli. Mpaka Samuel anaenda kumuombea Sauli, Mungu anasema nimemkataa huyu. Kuna watumishi wengi wako kwenye wanagangania vyeo, lakini Mungu alishawakataa. Kuna Wakristo wengi wanagangania, lakini Mungu alishawakataa. Fanya jitihada ukubaliwe na Mungu, usikubaliwe na mchungaji. Fanya jitihada usikubaliwe na mwanadamu mwenzako, ukubaliwe na Mungu. Acha kutoatoa marushwa. Acha kujikopeshea watu eti wawe mashabiki wako. Taka kwanza Roho wa Mungu mfurahishe, akufunze ukweli wa Mungu uwe ndani yako. Uongo ukuondokee, ukweli wa Mungu ukae ndani yako, na Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, yeye ndiye atatufunza ukweli wa Mungu, ataudhibitisha ukweli wa Mungu ukae ndani yetu katika maisha yetu yote. Bwana tusaidie sana. Tuko kwa ajili ya huyu mwana wa Mungu Daudi. Wakati Daudi aliyeona Mungu ameshampaka mafuta, haikukuwa easy kwake, haikukuwa vyepesi kwake, lakini alizidi kugombezwa, alizidi kupigwa vita mtumishi wa Mungu. Alipopigwa vita, alizidi kumfuata Jehova, alizidi kumfuata Yesu. Anazungumza nini? Alikimbizwa. Haijalishi Mungu amekuahidi maneno mangapi. Wanaweza kukutenga kanisani, wanaweza kukufukuza kanisani, wanaweza kukuzushia mambo ya uongo, wanaweza kukuzushia vitu vya kila aina, mradi tu usifikie lile ambalo Mungu alikuahidi, lakini utalifikia tu mjina la Yesu. Maana vingelikuwa sasa vinaziwiaga, Daudi hangefikia lengo ambalo Mungu aliweza kumtarajia, aliweza kumwandalia. Kwa hiyo aliinuliwa vita na huyu mtumishi ambaye Mungu alimkataa, alimuwinda chini juu, alimzushia hata kumuua, alitamani hata nafsi yake aiangamize, lakini Mungu alimuepusha na kifo. Mangapi Mungu iko na kuepusha nayo? Yawezekana ni vifo vingi Mungu alishakuepushia navyo. Sumu nyingi ulishapewa na hao wenye shari, wenye hasira, wenye wivu, wamesha kupatia sumu mara nyingi, lakini Mungu iko na kuokoa nazo. Wamesha kuchawika mara nyingi, lakini Mungu iko na kuokoa na uchawi wao. Mungu asaidie sana. Mpaka Daudi akasema, akasemezana na mtoto wa Sauli, akamwambia Yonathani, Yonathani, naona baba yako anakusudia kuniangamiza, maana huu sio mzaa tena. Ninamwimbia ili roho mbaya imtoke, lakini anaamuka ananipiga mkuki. Wakapeana masaini na Yonathani, Daudi huyo.
Kasema baba yako anataka kuniangamiza. Haya maneno ukiyasoma ni maneno ambayo yanatuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni tukikutana na shida. Daudi mchaguliwa, Daudi mpakaliwa mafuta, alipitia mateso makubwa, mwana wa Mungu. Alipitia mateso ambayo na wewe uko napitia ndani, mwana wa Mungu. Alipitia magumu makubwa hata kutaka kuondolewa uhai wake, lakini Mungu alimpatia kusimama. Leo yuko nakimbia huku, lakini kuna wakati Mungu aliweza kuinuka akampatia ushindi. Na ndipo Sauli alikuja kufa kifo kibaya, akiwa amemuona adui, akawaona adui wanamjia naye, asema, akaambia yule ambaye alikuwa karibu naye, naomba unimalizie uhai wangu ili wasije wakaniteka mateka. Yo, Mungu atusaidie. Hata kama yule ambaye alikuwa karibu naye aliweza kumpumzisha, aliweza kumtimizia lile ambalo lilitaka kwamba alitendewe. Neno la Mungu linasema, akamwambia, naona maadui zangu wanakaribia kunimaliza, sitaki wanikutane nikiwa hai. Kamwambia eskoti wake, nimalize. Lakini maneno ya Mungu yako wazi. Eti hata kama alimpiga ule mkuki haukumuua, akajimalizia yeye mwenyewe, akakata roho. Atakata roho adui yako mjina la Yesu. Sauli wako ambaye anakutesa atajikatia roho mwenyewe, atajimalizia yeye mwenyewe maisha. Mungu atafanya nguvu aondoke ili wewe ukamiliki na kutawala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie. Hata kama alimwahidi atampa binti, hakumpatia binti yake, akaonekana kumdanganya. Lakini mwisho wake yule muongo unaonekana namna gani, mpendwa unayenisikia? Alijimalizia yeye mwenyewe maisha. Alipoona maadui wanakuja na heka heka ili kwamba wamkute, akajimalizia maisha yeye mwenyewe. Akaomba, akajiombea kifo. Mtu wa Mungu sife moyo. Mtu wa Mungu sife moyo, hata kama mtu huyu alikwambia atakupa nini, lakini hakukufanyia. Usife moyo. Muujiza wako unakuja, jibu lako linakuja. Achana na hao ambao wamekuahidi hawakutimiza. Achana na hao ambao wamekuundia maneno ya uongo. Usiende kwenye business zao. Mungu atashughulika nao. Mungu anajua namna atakwenda kuwashughulikia. Ndio maana nakuambia, nakupa moyo kwa siku ya leo. Nakuambia ujihimize, simama ujipe moyo, simama ufanye kazi ya Mungu vilivyo. Simama wewe kama wewe, simama wewe na Mungu. Usisimame na watu ambao wanakuahidi wasitimize. Simama na Mungu ambaye anakuahidi na anatimiza, hata yakawia yanatimia tu. Mwimbaji akaimba eti ahadi za Mungu zinasimama imara, hata katika homa, hata katika kufa nitaamushwa na Baba yangu, maana ahadi zake zinadumu milele. Haleluya! Bwana barikiwe sana. Bwana akupatie kusimama imara katika ahadi za Mungu ambazo alizokupatia mpendwa, ili kwamba uweze kusimama na kutembea sambamba na mapenzi ya Mungu. Na Bwana atakupatia mkono wake, na Bwana atakushika kwa mkono wake wa kuume, na Bwana atakutia nguvu, na Bwana ataangamiza wale maadui zako wote ambao walitarajia wasione mkono wa Mungu ukikuinua na kukushindia. Basi Mungu atubariki kwa maneno haya, na Mungu azidi kutupatia ushindi, atupatie ushindi hata mwisho, ili kwamba adui zetu waangamie tukiwaona, ili mradi ahadi za Mungu zisipite bure, maana zilitiwa muhuri kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana barikiwe, Bwana ahimidiwe kwa maneno haya.